Basi ninashukuru leo niko pamoja na wewe tena. Ni heshima yangu pia kumshukuru Mungu kupata kibali hiki katika studio hizi tena. Wale ambao wanafuatilia mtiririko wa kazi za mikono yangu, labda niseme tu kwa majina yangu kwenye mitandao ya kijamii kwa eneo la ujenzi natumia Vitalis Ujenzi kwenye Instagram, Facebook na YouTube na Twitter, pamoja tunatumia na TikTok kwa jina la Vitalis Ujenzi. Ukiingia huko kwa jina la Vitalis Ujenzi utakuta tu kazi zetu na mwendelezo wote ambao tunafanya ujenzi wa majumba ya aina zote. Tunachora ramani za aina zote. Tunaanzia michoro kujenga mpaka finishing. Lakini mimi ndio Vitalis Ujenzi mwenyewe. Kwa sasa tuko kwenye jiji la Mbeya kwa muda mrefu kidogo. Sasa tunaelekea mwezi wa pili na nusu kwenda wa tatu. Ni vizuri wewe ambaye unaendelea kutazama video zetu au kufuatilia kazi zetu. Nimekuwa na kufanya kazi za ujenzi kwa muda mrefu. Kazi zetu ni zenye ubora na ni kubwa kwa ndogo, tunafanya na wateja wa aina zote. Sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa godown kubwa sana. Kubwa sana. Nadhani ambao wamefuatilia tangu tumeanza kufanya setting ya lile jengo mpaka sasa hatua ambazo tumeziingia, ndio nataka nikuelezee kidogo kwamba baada ya kuona kiwanja tumeitwa na mteja wetu, nilimshauri kufanya michoro, sababu godown ni kubwa sana. Kufanya mchoro wa jengo kama jengo, naposema jengo kama jengo watu wengi wananielewa, lakini kuna mchoro unaoonyesha nyumba kwa maana chuma, michoro ya chuma ya nondo tumefanya yote kwa ushauri wa mimi kwa mteja wangu. Tukafanya program zote za kukamilisha mradi kama huo. Nimempa mwongozo wote wa kisheria ambazo ziko ndani ya nchi yetu. Na sasa tumefikia hatua nzuri, kwa sababu baada ya hapo tukafanya michoro, tukafika hatua ya kwenda kufanya usafi wa kiwanja. Baada ya kufanya usafi wa kiwanja, baada ya kukamilisha sheria zote zinazotakiwa kwa Wizara ya Ujenzi, kilichofuata ni kufanya setting. Ukifuatilia video zote utaziona kwenye YouTube, Instagram pamoja na Facebook na TikTok utaona. Na pia ukiingia pale YouTube, Instagram, na kushauri sana kwa sababu upate mwendelezo wa kazi zetu, usiache kusubscribe, hata kushare na kucomment. Ni vizuri uendelee kupata mtiririko, kwa sababu watu wengi wanakutana na changamoto nyingi za swala la ujenzi kwa kutokutana na mafundi ambao si sahihi. Mimi sijisifii tu kwa sababu ninafanya, lakini tuna kanuni kubwa tatu: kufanya kazi kwa haraka, kwa maana kwa wakati. Kama mteja wangu ninayemjengea huwa anatoa pesa za kulipa watu wangu kwa wakati, kama ananunua material kwa wakati, na ni lazima nitimize mambo makubwa matatu ya kumridhisha mteja wangu na mimi kuokoa muda kwa kile kazi. Nitafanya kazi safi na nzuri na kukomboa muda na uaminifu wa mali za yule mteja, kwa sababu unapokuwa mwaminifu kwa mteja ni vizuri, kwa sababu pia kuna kumwepushia hasara sio na ulazima wa kuzipata kwenye material. Kwa hiyo tulipotoka kwenye michoro tulifanya setting, tukachimba msingi. Baada ya kuchimba msingi tukakata base za columns. Baada ya kutoka hapo tukamimina zege kwa maana ile ndogo inaitwa rending. Baada ya hapo tukatandika unaita uba kwa maana ya chuma zile za chini ndani ya foundation. Baada ya hapo nilipokata zile base kwa maana ya vitako vya nguzo, tulimimina tena ile rending kwenye column. Baada ya hapo nikamimina zege ya sentimita ambazo zilitakiwa ni 20 kwa maana ya inchi 8. Baada ya hapo tena ikaja zege nyingine ambayo ikatafuta level ya msingi wote. Nadhani wale wajenzi wananielewa, kwa kuimarisha, sababu ile jengo ni kubwa, ni godown ni kubwa lenye urefu wenye mita 8 kasoro pointi kidogo sana. Bado hapo hujaunga gebo, naposema gebo watu wananielewa, ule mlalo wa paa bado. Kwa ni gorofa na ni godown ambalo ni zakasema ni zaidi ya gorofa mbili, kwa sababu ukijumlisha naenda kwa pamoja na gebo naenda kwenye mita 9. Kwa ni karibia gorofa tatu zenye ule urefu wa mita 3, karibia gorofa tatu kasoro kidogo. Kwa hiyo ni jengo kubwa la heshima, lakini mteja wangu si mara kwanza kufanya naye kazi katika jiji la Mbeya, ameniamini na amenipa hiyo kazi, na ndio maana nataka usisikilize tu kwa maneno yangu, lakini ni vizuri ukaenda kufuatilia hizo akaunti ambazo niko kwenye season, kwa maana ya mwendelezo wa hizo video na picha za kazi. Nitoe tu rai kwa sababu ya kwa matajiri wangu wa kike kwa wa kiume, wazungu kwa Waafrika ndani ya Tanzania na kwa Afrika yote kwa ujumla, tunaweza kufanya kazi katika taifa lolote. Uwezo tunao mkubwa, nina timu kubwa sana na nimekuwepo nikiwa na vijana wa mikoa mbalimbali, kwa sababu kwa namna nyingine nimekuwa nikiwapa ajira vijana kwa muda mrefu sana. Kwenye timu yangu mimi nina vijana wa mikoa mbalimbali wako viko. Mimi kwa makazi ninaishi Arusha, lakini ninafanya kazi Dar es Salaam muda mrefu, miaka mingi sana, kuanzia 2009 nafanya kazi mikoa ya Tanzania hii karibia yote ninafanya kazi, na nimekuwa nikikusanya vijana mbalimbali, wengine wamejifunza, wamekuwa mafundi wazuri, hata walivyotakiwa loko kwenye mfumo wa hayati Rais wetu Magufuli alivyotuona mafundi, akatengeneza elimu kwenye kila manispaa, kwenye jiji alitafuta mafundi, tukapewa jina la lokofundi, na mimi ni mmojawapo ndani ya hilo timu pale Arusha, na nilifunzwa mafunzo vizuri na nikapata cheti. Kwa hiyo hata wale ambao wengine walikuwa ndani yangu ninawafundisha kazi, hata Ikulu ya Dodoma wamehusika kujenga wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo nimekuwa nina mchango pia kwa sehemu kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania, na wakati mwingine hata issue hata shughuli nyingi hata wa kike kwa kiume nafanya nao kazi. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba kwa matajiri wetu, wajenzi wa magodauni, wa magorofa mbalimbali, sisi uwezo wa kufanya kazi tunao mkubwa, tuna uzoefu mkubwa, kwa sababu ninavyoongea naongea kwa ujasiri. Kuna watu ambao wengine wanatoka hata vyuo vyetu vya matekniko hivi vya nani, shule za ufundi za VETA, watu wanatoka wengine hata wanasomea degree kuacha diploma, wengi wanakutana nao wakitoka vyuo kwa kufanya nao kazi kwa vitendo, wanajifunza kwa Vitalis Ujenzi. Sina haja ya kuwataja majina, lakini wako wengi ambao wamekuwa wakijifunza kazi kwa vitendo kupitia mimi. Ushahidi upo sana sana, si mwaka mmoja. Hata nakumbuka mwaka 2014 kuna vijana wawili ambao walikuwa watu wanamaliza diploma, nilipo nao kwenye tunajenga ghorofa pale Arusha, pale Mizikwa moja, ghorofa moja moja ndani ya jiji pale, na kuna kipindi pia Dar es Salaam nikawa najenga kule Kigamboni ghorofa moja pia floor moja, tuseme ni floor mbili, kwa maana chini ilikuwa ni na basement. Ile basement ukiwa kwa mbele inaonekana ni ghorofa moja kwa maana ya first floor, lakini ukiwa kwa juu inaonekana ni ground floor kwa maana ya floor plan, lakini ukiwa kwa kule chini mpaka ile ardhi nilikata na excavator na excavator inaonekana ni ghorofa mbili. Kwa ukiwa kwa nyuma ya ardhi unaona ni ghorofa moja, ni basement na ground floor afu nyumba moja juu, lakini ukiwa kwa chini inaonekana ni nyumba mbili. Kwa hiyo yote nimefanya na wao, wanajifunza jinsi ya kuigawa height baada ya kutoka kwenye first floor kuja chini. Unapataje kuigawa nyumba upate ngazi na ile rendering ya ngazi? Nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo nitoe na ni wito wangu tu kwa matajiri. Unajua kuna kitu kimoja niongeze kama nakuchekesha unanitizama, lakini iko hivi. Kuna watu tunawaita mamalishe kwenye migahawa ya kawaida mitaani, lakini wengine wanapika vyakula vizuri, wanakosa tu mitaji na mazingira ya majengo kuboreshewa. Lakini unakuta mama lishe anapika chakula kizuri na ukaenda hotelini ukakutana na chakula kibovu sana, ambacho ni hoteli imesajiliwa, ina hadhi kubwa, ina gharama kubwa, lakini kwenye eneo la chakula hakilingani na hadhi ile jengo. Kwa niseme tu kwamba sisi Vitalis Ujenzi ambao tuko ndani ya Tanzania, nataka nikwambie, fanya kazi na sisi utafurahi, kwa sababu ukinipa kazi mimi vijana wanapata ajira. Na ninatamani sana wewe ambaye Kama uko karibu, uko ndani ya jiji la Mbeya, uko katika jiji la Arusha, Dar es Salaam, mara nyingi, ili uhakikishe huwa kuna watu ambao nimeshafanya nao hivyo. Ukitaka kuondoa mashaka zaidi, ninakufikisha kwenye kazi nilizozifanya, unamuona mteja wangu kwa maana ya bosi wangu, unathibitisha. Maana sisi hatubahatishi, na sijawahi kupata changamoto za kipumbavu kupata madhara ya kusema si nimeharibu kazi ya mtu, sijui nimefanyia hata siku moja, kwa sababu ninapenda sana napokuwa kwenye kazi niwe na umakini na kazi yangu, nahitaji kufuata kanuni za kiufundi, sababu nimekuwa chini ya watu wenye uwezo mkubwa miaka mingi kwenye eneo la ujenzi. Kwa naposema tulivyochora ramani tukaseti nyumba, tukamaliza kuseti ile godown kubwa mno. Ni godown kubwa, ukitazama hivi ni nusu heka kasoro. Ni nusu heka kasoro. Sema nusu heka wananielewa, maana Tanzania wengi tumelima, wengine tumesoma, tunaelewa hicho kitu, wengine tu hivyo. Ni kubwa sana. Na nachoelezea leo ni kwamba baada ya kuseti ile nyumba, kwa maana hilo godown, tukachora ramani, nini, tukachorea msingi, tukachimba, tukamaliza, tukajenga tofali za foundation, zikatoka kwenye ardhi, tukafunga master formwork, tukatengeneza ile ground floor kwa maana ya floor plan. Hivi ndio nimemaliza kumimina jana. Fikiria ujue kwamba kazi ni kubwa, nimeweka mashine mbili na watu wengi, lakini nimemimina siku tatu, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku. Ujue kazi ni kubwa, lakini ni nzuri kwa sababu bahati nzuri pia pale ilipo ninaifanya ile kazi kisheria na kitaratibu zote, wakaguzi wanapita, lakini wananiambia wanafurahishwa na kazi yangu, na nimepata ahadi nyingi kwa viongozi wanaokagua ile kazi, wananiambia lazima tukupe kazi, kwa sababu napenda kufanya kazi kwa uangalifu, kwa kanuni na sheria za ujenzi. Kwa wamenifurahia, sio mmoja, zaidi ya watano au sita waliokagua ile kazi. Kwa ninafurahi kwa sababu kazi yangu naipenda na watu wameipenda. Na baada ya kumaliza kumimina hiyo floor plan, usiache kutufuatilia. Video inayofuata ni ya kufanya setting ya tofali na column. Kwa sababu napokuwa mimi nafanya kazi, ndio maana nakwambia naenda na wakati. Yaani wakati na seti tofali, wakati huo huo nimekwisha kuandaa ring zile za kusukia hiyo nguzo, hiyo column. Kwa hiyo sasa hivi chuma nondo zinasukwa na kesho naenda kuanza setting. Na kuanza setting ya tofali chuma zinasukwa. Kwa hiyo zile nguzo nazisimamisha kwenye starter zake. Kwa hiyo nasema starter, wale wajenzi mnanielewa. Kwa unakuta mimi ninatembeaga na kitu kwenye jengo, kitu ambacho ni muhimu sana kwenye eneo la vipimo na vitu visababishio vya vipimo kukamilika, ikiwepo pima maji kwa maana ya pipe level au level machine, alafu pia na kitu kinaitwa Kobiro bridge, vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, naweka hizo chuma, naweka level machine yangu kwenye ile tofali ya kwanza, kisha naweka mark kwa maana nachora alama zangu za maka pen. Kwa kila fundi anaposimama, ile nyumba inavyoenda juu inafuata zile alama nilizoweka ambazo ni vipimo. Kila fundi anayesimama, sababu na timu kubwa, sio ya mchezo, timu kubwa sana ambayo inapanda hizo tofali. Kwa hiyo napenda kufuata vipimo sana. Kwa hiyo tunapofika hapo juu kwenye top ya tofali, nikienda kufunga ring beam, pia nitakuonyesha kisa, nitakuonyesha setting nitakuonyesha na upandaji wa tofali. Baadaye nikienda kufika kwenye awamu ya kwanza ambayo ni kuna ring beam iko hapo. Ring beam hiyo kwenye mchoro inaita first floor, japo haina slab. Haina slab pale ndani kwa maana ya shuttering, lakini mchoro unasema ni first floor. Alafu kutoka hapo tena nitaenda 3 floor au 2 floor. Kama tutaishia hapo kwenye 2 floor itakuwa sawa, lakini jengo linaonyesha kwamba natakiwa niende 3 floor, lakini ni jengo la heshima. Kwa usiache kufuatilia. Na matajiri ninawapa tu siri kidogo, tufuate kanuni zote za ujenzi kitaratibu na sheria zilizowekwa, lakini kutana na Vitalis Ujenzi utafurahi, kwa sababu ni mtu anayepata kipato faida ndogo, lakini kazi nzuri na kuwapa ajira vijana. Ninaamini kabisa wale ambao wamejenga magodauni, wanajenga magorofa, wanajua kosti zao. Otherwise siharibu bei za wakandarasi, lakini nazungumza kwamba lazima local fundi mjue uwezo tunao. Ndio maana hata leo ukifuatilia kwanza Dar es Salaam na baadhi ya mikoa Tumekuwa na chama cha mafundi Tanzania kizuri ambacho kiko kisheria, taratibu wote umefanyika katika Wizara ya Mambo ya Ndani, ni kwa sababu tunao uwezo. Na ninaomba pia hata mafundi wenzangu tutiane moyo, tuwe na umoja katika ratiba na mipango ya jinsi ya kuenenda katika kazi zetu. Kwa sababu gani? Mji hauwezi kuwepo bila sisi mafundi. Mji wote unapokuwepo ni sisi mafundi tunatangulia. Kwa hivyo turudi, wale ambao mnakwepa kwepa umoja wa chama, rudini kwenye umoja wa chama. Kwa hiyo ewe baba, ewe mama, wewe kijana wa kike kwa kiume, ewe tajiri, jaribu sample kazi moja tu ya kufanya na Vitalis Ujenzi. Tumezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Fuatilia kazi zetu, fuatilia michoro yetu, fuatilia ujenzi wetu. Hatuna kazi za kubahatisha. Tunafanya kazi kwa haraka na nzuri, na tunalinda mali ya mteja, tunameepushia hasara zisizokuwa na sababu. Na ninaamini leo nitaenda kukuishia tu kidogo hapa, lakini Mungu akubariki kwa sababu najua utakuwa umepata kitu kizuri sana. Umepata kitu kizuri sana. Vitalis Ujenzi wanasema ndio habari ya mjini. Vitalis Ujenzi ndio habari ya mjini. Mikoa yote ya Tanzania tunafika. Mikoa yote ya Tanzania. Unajua kama sisi tunakupa tudondoo kidogo. Unajua kama Vitalis Ujenzi na timu yangu ni watu ambao hatuna makuu, ni watafutaji wa shekeli. Kwa sababu gani? Watu unaweza ukaogopa kusema nikimuondoa Vitalis Ujenzi Arusha kumpeleka Dar es Salaam, kumpeleka Mwanza, kumpeleka Mbeya, itanikosti na timu yake. Itanikosti na timu yake kumwalipia mahali pa kulala wote, labda ni guest. Hapana. Sisi ni makamanda wa kusaka noti. Kwa nini nakwambia hivyo? Sisi tukifika site tunaweza kuweka hema yetu, kambi yetu. Katika mapatano yetu sisi na wewe au mimi na wewe, kosti zangu za usafiri zitakuwa kwangu katika mapatano nao tunapatana. Swala la pale site ni wewe niletee vifaa vya kusababisha tu kujenga hilo hema. Tunaweka hema yetu site. Swala la chakula tunajichanga ndani ya mabajeti yangu mimi na wewe. Najichanga mwenyewe na watu wangu, tunanunua vyakula vyetu. Kwa hiyo wewe kazi yako utupe kazi tu. Usiwaze kama nitaenda kulipia guest, nitachukua hoteli kwa wewe. Hapana. Sisi tunatafuta, ni watafutaji. Kwa hiyo tunaelewa kwamba tunamwepushia mteja hasara ambazo zisababisha akatuogopa. Kwa hiyo tupe kazi. Kuanzia nyumba ndogo, self, room, tunajenga, hatuachi kazi. Hata ukituitia vyoo tunajenga, kwa sababu kikubwa kilianza na kidogo. Mimi nina ushuhuda wa miaka mingi sana, nimefanya kazi na matajiri wangu wengine, nilianza kujenga labda vyoo. Kuna mahali mwaka fulani 2008 mwishoni nitoa mahali kujenga tu vyoo mahali fulani, tapataja kwenye kanisa fulani kubwa. Nilipewa ile kazi na kamati ya ile kanisa, bishop akanifahamu, wakasema utaka kazi yenu iende haraka, siku hazikuwa zimeisha, sasa kuna kongamano kubwa la kuleta watu mataifa mbalimbali. Vile vyoo vilikuwa vingi na mabafu. Nikaambiwa tutakiwa hii kazi ufanye usiku na mchana, uko tayari kwa siku kadhaa? Nilipewa siku 8. Ile kazi nilipigwa usiku na mchana. Siku ya 6 nilimaliza ile kazi. Baada ya kuisha lile kongamano, watu walifurahia kazi na muda aliofanya, ile kamati kanipenda, sijakaa sawa sawa. Katokea kazi yule bishop, nikaipewa ni gorofa 2009 sasa hiyo. Nikaifanya ile kazi. Lakini chanzo kilianza kujenga choo. Nikakifanya kwa moyo wa uaminifu, kwa matendo mema na vijana wangu. Kutoka kwenye hiyo nikapewa floor mbili pale. Tena za kumimina makola na kuta za ndani nikata na bodi. Ni mabimu tuliweka floor ya mbao. Bako, lakini nilianza kwenye vyoo. Kwa hiyo mimi siachi kazi kwamba ni ndogo kwa sababu nina level fulani ya uelewa au ya ufundi, hapana. Mimi ninachokifanya, wateja wangu wote nataka niwaridhishe kwa namna yoyote. Kwa hiyo wewe mtu mpendwaye na Mungu, hii ni timu ya Vitalis Ujenzi na kundi lao wengi ni watu waliojaa hofu ya Mungu. Wanaotufahamu wanatufahamu, na naamini kwamba hawezi kunikataa wale ambao wanafahamu. Timu yangu ni timu ya watu waliojawa na hofu ya Mungu, na tunajali sana uaminifu wa mali ya mteja. Tunapenda sana kauli, maana watu wengine wamezoea mafundi wa site wanatukana, ni wezi, Hivyo ndio kauli. Siwezi kukataa kwa sababu akisema kabila fulani kuna tabia fulani, inawezekana 70% 80% ikawepo, lakini si wote. Watabaki hata 10% hata 20%. Lakini timu yangu mimi Vitalis Ujenzi inakwambia mtu wa Mungu, hakika amini ninachokuambia, tupe kazi. Maana sisi video zilizopita nyuma, matangazo yangu, maelezo yangu, nimekuwa nikiwaeleza watu kwamba kabla hujajenga, nisikilize vizuri, uwe tajiri mkubwa, uwe mdogo, uwe mkusanyaji. Maana nimekuwa nikishauri watu wengine, unakuta mtu anaenda kudeposit mahali labda kwenye hardware, ananunua simenti kidogo kidogo, nondo, tofali, nyama, baadaye mtu paka anapata material yake. Ni ushauri wa Vitalis. Kwa hiyo ninachokisema mimi, kitu ambacho ninachokisema mimi, jitahidi kuwa na mtazamo. Kwa sababu ukiwa na kiwanja ili usije ukajuta baadaye, au kabla hujanunua kiwanja, ni vizuri omba ushauri. Kama unataka nyumba kubwa nzuri, omba ushauri. Kwa sababu unakuta mwingine amenunua ka kiwanja kana 20. Kana 20 kwa 10. Aenda anajaza gorofa hapo, kanaenda kwa juu labda gorofa 2. Sasa ukiangalia watu wanaishi ndani, watu wakiwa na magari kama ni loji, ni hoteli, wale watu hawapati mahali pa kuweka pa magari. Kwa kama ni self labda ina square mita 300, 250. Lazima ujue nyumba inayojengwa ina square mita 250. Kiwanja ulichonunua au unachotaka kununua kinatakiwa kiwe na square mita ngapi au kina square mita ngapi. Kabla hujafanya kabla hujanunua kiwanja, uliza Vitalis Ujenzi, utashauriwa ndugu yangu, sio kajutia baadaye. Na kama umenunua kiwanja kabla hujapata ushauri kwa Vitalis Ujenzi au kwa wataalamu wa ujenzi, uliza Vitalis Ujenzi, nina kiwanja cha 15 kwa 10, 15 kwa 15, nataka nijenge self ya room 4 au 3. Je, itakuwa na square mita ngapi na kiwanja changu kitabaki nini? Lazima ujue kuna kieneo cha garden kwa maana ya majani na maua. Kuna eneo ya pavement kwa maana ya labda ya parking. Kuna eneo kidogo la kuweka hata sehemu ya kunywea soda kwa nje ya nyumba. Si kuna watu wengine sehemu zenye joto wanapenda kupumzika nje kwenye garden yake na miti, akajenga hata kibanda kake kama kuti na nini, vitu kama hivyo. Ni vizuri ukapata ushauri. Ni ukapata ushauri. Wewe utaweka wapi choo cha nje, kwa maana kuna wageni, kuna shughuli za kijamii kutoka kwenye nyumba, kunatokea kwenye familia. Lazima utumie yale mazingira, lazima uwe na choo cha nje, uwe na store ya nje. Wakati mwingine uwe na jiko la nje. Kuna wakati huwezi kutumia tu gesi huko ndani, umeme tu. Na wakati unatamani kutumia mkaa, unatamani kutumia kuni, na wakati mtu anatamani kuchoma mwingine hata nyama na mkaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kabla hujaanza ujenzi, aidha kununua kiwanja au kuanza ujenzi, ni vizuri tutafute Vitalis Ujenzi. Na video zetu zote huwa zinakuwa na namba za simu, na utaona ya kwamba hizo namba nikutajie tu ambazo ziko WhatsApp zote ni 0762 60 42 37. Hiyo ni Voda. Airtel ni 0788 60 42 37. Ukipiga hizo namba unazipata wakati wote, wakati wote unatupata. Na Mungu wa mbinguni akubariki kama umenielewa. Wanaotaka kujifunza kazi kuwa loko fundi tunawafundisha, wapo pia. Hata ukitamani, huwa nashauri vijana wangu sana kwamba kama umekosa elimu kutokana na familia yako au ulikosa elimu kwa uzembe wako, jitahidi kuwa na fani, maana hata hiyo elimu bila fani haina maana yoyote. Kwa pia natoa wito, kama ni kijana natamani kujifunza, hata wa kike wa kiume, ukitaka kujifunza rangi, kujifunza kusuka nondo, kujifunza kujenga tofali, kupiga plasta, kufanya skimming za nyumba kwa maana ya rangi, hayo yote Vitalis Ujenzi yapo nayapata. Kujenga tiles, vigae, marumaru, karibu sana. Yaani issue inahusiana na ujenzi, kuja Vitalis Ujenzi hapa ni full mzee, ni full, hatubahatishi. Tunafanya kazi nzuri, tunajali sana kanuni za ujenzi, kwa sababu tumeanza hizi kazi, tuna uzoefu wa muda mrefu sana, tuna uzoefu wa muda mrefu sana. Kwa uzoefu ni mzuri sana kuliko mtu aliyekaa tu mahali pamoja kwenye kitu kimoja muda mrefu ambaye hajamaanisha kujifunza. Mimi nilimaanisha kujifunza na nikafanya hata kipindi niliposikia mwa miaka ile 2017 ilivyotangazwa kwamba kunatakiwa mafundi wenye uzoefu wa miaka 5 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waende kwenye ofisi za mkurugenzi kwamba kuna fomu za kujaza.
Awe na miaka isiyopungua 5 kwenda juu, ameshawahi kusimamia kazi zake binafsi kama kiongozi wa wenzake, kwa maana kama vile master wa hiyo fani ya uwashi au masonari. Na mimi nikawa ni mmoja wapo, nilipata taarifa ndani ya siku 3. Nikaenda kajaza fomu, unajaza vile ambavyo umeulizwa maswali pale na fomu, nimejaza. Lakini tulikuwa wengi sana pale jiji la Arusha. Tulikuwa tuna Arusha City, kuna DC na Meru. Lakini baadaye na mimi nikawa kwenye kundi la kwanza, nikawa ni mmoja wapo. Tulifundishwa darasani kwa walimu waliotolewa na serikali msimu ule. Tukaja tukapelekwa kwenye vitendo Oljoro, masomo tulikuwa tunafanya pale Nane Nane Njiro. Baadaye nikapata grade yangu nzuri sana kwa sababu nina uzoefu wa kutosha. Na uzoefu wa kutosha. Mimi kwenye eneo la jengo hakuna kitu ambacho kitafanyika nisikifahamu, nje tu ya vitu ambavyo havina sababu ya mimi kuvifanya, ni vichache sana sana, lakini hakuna kitu kwenye kitu kinaitwa mjengo kinafanyika nisio na idea nacho. Lakini mimi nafanya makadirio ya mchoro, nilifanya ni kitu nimejifunza, nimefundishwa na walimu. Nafanya makadirio ya kupata gharama za jengo kuanzia labor charge na material. Ninafanya setting ya nyumba ya aina yoyote. Anielewa wewe ambaye ni mtaalamu unanielewa. Ninaweza kutembea na level machine vizuri, kobiro vizuri, square vizuri. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua naweza kufanya setting ya tiles kwa maana ya marumaru. Hizo ziwe za floor, ziwe za ukuta nafanya. Kwa nimejaa, niko vizuri. Ndio maana huwa kuna watu nawaambiaga mara nyingi kwamba jengo linapodondoka, jengo linapodondoka, jengo linapodondoka, mimi ninachokifahamu sio ratio zaidi kama ni gorofa. Kinachoacha nyumba iegemee na kuanguka mara nyingi ni kobiro, na namba 2 ni ratio na ni pima maji. Ratio inawezekana ikawa ni jambo la tatu. Kobiro, pima maji na ratio. Kwa maana jengo litakapoinamia huwa litavuta huko huko. Ndio nyumba hizi za chini tu, nyumba ikiwa haina kobiro vizuri imeinama, mara nyingi ikienda kuwekwa paa kwa maana ya roof, huwa inakuwa ina kama inasukumwa na ile bati na mbao zake. Unakuta nyumba inaanza kutoa crack kwenye kona. Njoo jifunze upate ufahamu. Vitalis Ujenzi wanakupenda, wanawapenda Tanzania wote, wanapenda Afrika wote, wanapenda mataifa yote, ili usijute. Hata swala la kupaua mapaa makubwa marefu, lazima uangalie paa imesimamaje, ina height gani kutoka pale kwenye top ya tofali za mwisho. Sio nyumba inakuwa kubwa huko juu kuliko hata chini, haina hata sura nzuri, hata muonekano mzuri. Kwa sababu kama nyumba ina mita 3.5, kama nyumba ina mita 3.5 kwenda pale kwenye tofali, lazima juu balance isizidi mara mbili ya chini. Ndio maana mimi nawaambia hata watu, lazima tujifunze kama fundi, tusiige tu vitu. Ndio maana nimesikia hata siku moja mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda alizungumza siku ya siku, alikuwa anazungumzia, sijakumbuka vizuri, nadhani ni Kigamboni, akasema mafundi wengine wakipaua waangalie paa inasimama inaenda huko juu, mtu hata angalie ukuta ukoje, sababu inakuwa kama ni katoto kadogo kamevalishwa mkofia wa mtu mzima. Kwa lazima uwe unapokuwa fundi lazima uwe na plan, una design. Na mimi nasemaga siku zote, watu wanasema nyumba ni msingi, kila mtu nyumba ni msingi. Haina tofauti na ile watu wanaosingizia Biblia kwamba wanasema kwamba yaani usiongee kitu ambacho ukifahamu. Mtu anakuambiaje? Ah, Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mungu amesema wapi hilo andiko? Liko mwisho wa Ufunuo au liko wapi? Hakuna hilo neno. Lakini ni misemo tunaipokea na tunaipeleka kwenye jamii. Kwa mtu anakuambia nyumba ni msingi, ni sawa. Inawezekana ikawa kweli, lakini mimi binafsi naweza kusema sio kweli. Kwa sababu nyumba sio msingi. Hata kipindi cha hapo miaka ya nyuma tulikuwa tunajenga bila ramani. Sababu tulikuwa mara nyingi ramani kwa zipeleke manispaa, sheria zilikuwa hazifuatwi. Lakini mimi ninachosema nyumba ni plan kutoka kwenye kichwa cha mtu. Kwa sababu kama ni architecture anayefanya michoro, mchoraji anaanza anapopewa idea kama hivyo, namshauri mteja, anaanza kujenga nyumba kwenye ufahamu wake. Kisha anafanya sketch. Sketch ya nini? Ya ile nyumba na site yote jumla. Kwa maana site plan maana yake inaonyesha nyumba itakaa hivi, vetting kote itakaa hivi.
Ndio mtu wa Mungu tena, na ninachoamini kwamba basi nisikuache hewani, twende kwenye kile ambacho tulikianza kabisa, ambacho nilikuwa nazungumzia sana leo kwa ujenzi wa godown ambao tunaendelea nalo. Maana yake usiache kufuatilia Vitalis Ujenzi. Sasa tunaenda kuseti ile, kesho tunaenda kufanya setting ya tofali na kusimamisha zile nguzo. Endelee kufuatilia ukuta unapopanda, tofali ni za kulaza, kwa maana security pia ya ukuta kuwa na uimara, kwa sababu ni magodown yanahifadhi vitu vya heshima, mali. Alafu baada ya hapo unapoendelea kunifuatilia, tutaenda kukuta ule ukuta utakapofika kwenye ring beam tutakuonyesha tena. Usiache kutufuatilia. Tutoka kwenye ring beam tena tutamimina column na kujenga tofali na kujenga zile kitu kinaitwa roofers, kwa maana kama ventilation kwa ajili ya kupumua. Kwa baada ya kutoka hapo, nikuachie hapo kwa siku ya leo, lakini naomba nikazungumzie kwenye eneo la nyumba za chini.
Chaji iko wapi? Hii ina
Nyumba za chini, nyumba za chini kwa maana ya self za kawaida ambazo hazina slab, hazina, sio ghorofa. Kuna kitu watu ambacho wengi wanakichanganya. Kuna hata hapo nyuma wale ambao wananifuatilia nilizungumzia kwa habari ya kwamba foundation ya msingi ya huyo nyumba, wakati mwingine kuna kuwepo na ardhi mbovu zenye matindiga ya maji. Inaweza kuwa ni udongo ule wa mfinyanzi, lakini sio mweusi, lakini mfinyanzi unakuwa kama grease. Kwa ule msingi kama ukishauchimba ukiona ardhi kama hiyo, ni vizuri ukaweka mawe ili kupaimarisha pale masababu panacheza wakati wa mvua. Lakini kama ardhi ni nzuri, ambayo ile ardhi ni nyekundu nzuri, maana kuna ardhi ambayo ni poda kabisa, huwa inakuwa kama ina asili ya wataalamu wanasema ni ardhi iliyokufa, haipasuki. Ndio maana sehemu kama za pwani mara nyingi tunachimba misingi, sababu mchanga kwa unakuwa ni mwingi na bei rahisi, huwa tunatanguliza kwenye foundation mule, kwa sababu ni kitu wanaita ni mchanga uliokufa, haupumui tena. Kwa hiyo ni tabia za mchanga, za udongo, mchanga ule wa kujengea. Kuna tabia za ardhi na mchanga. Wale wataalamu, mimi sio mtaalamu sana kwenye hilo eneo la ardhi, lakini kuna hicho kitu kama hicho. Kwa unapochimba ule msingi, kwa ardhi inatitia ni mfinyanzi, unapanga mawe kwenye foundation. Unamimina zege yako hiyo unayoita kama ni ya zege ya sentimita 10, sentimita 15, ni 20. Ukishamaliza unafanya setting ya tofali zako. Yanapopanda zile tofali, kisha mimi kuja kujenga tena tunaita floor plan. Unapopiga side lako la foundation kama unamimina ile floor plan, naposema floor plan maana yake ni ule uwanja unakuwa zege tupu. Maana unatoka unaikata foundation, unaitenganisha kwa foundation umeishia hapa. Foundation kama wewe unaishia hapa, tunapata ule uwanja. Ule uwanja unapofuatilia ule uwanja unaanza sasa tunasema hii ni floor plan. Sasa unaanza kuchora nyumba pale kwamba huu ni hii ni hiki ni master bedroom, hii ni self container au ni room tu ya single na hii ni room ya single, lakini ni juu ya ule uwanja sasa. Achana na ule uswahili wa tunaojenga saa nyingine kutokana na mazingira ya maisha ya watu. Tunajenga msingi wote, tunafunga kale kabimu nyumba nyumba, alafu unaacha tu ndani kuko wazi na udongo wake. Nazungumzia ile ujenzi sasa kwamba mtu ana uwezo wa kumimina jamvi yote, tunaweka ile jamvi yote. Tunapomimina ile jamvi, unasimamisha zile kuta za nyumba mule. Na ndio maana wale wataalamu wa michoro pia, na hili na nyinyi mniweke vizuri, ambao mimi sichori najenga, ni mjenzi, ni mkandarasi na wewe ni architecture. Nikwambie siri moja, nyie wachoraji. Wachoraji wengi siku hizi mnatukwepa sisi wajenzi. Unachora tu ramani inaonyesha tu site plan ya mkini. Hapo hapo tukishatoka hapo unaonyesha tu floor plan. Floor plan. Floor plan inaponyesha inaonyesha kwamba inaanzia pale, huu ni mlango main, hii ni front veranda, main door, unaonyesha hivyo hivyo, inaonyesha hivi ni milango ya chumbani, jikoni kwa maana kitchen, dining kwa maana sehemu ya kula, sitting room maana lounge, maana yake sehemu ya mapumziko. Hivyo mnaonyesha hivyo, lakini wengi hamuonyeshi foundation. Kwa nini? Kwa hiyo una maana mara nyingi tunatumia sisi tunaoseti nyumba kutumia zile kuta tu za floor plan, lakini nyie wataalamu mnaelewa kwamba itakiwa nyumba iwe na foundation, ramani ya foundation kabisa inajitegemea, alafu floor plan, alafu unakuja unaonyesha kwenye zile kwenye section Height ya nyumba kutoka kwenye ground floor hiyo floor plan kwenda kwenye bottom kwa maana ya ring beam ina height gani? Mimi mjenzi nigawanye kwamba hapa ni kozi ngapi zinaingia za tofali za kusimama, nitoke hapo ring beam inaonyeshaje, nitoke hapo nijenge zile kozi tatu kama ni nne. Maskini tumeshatoka zamani watu walikuwa wanachora ramani. Kuna nyumba mikoa mingine ya baridi kama ukienda kama Iringa, kama Mbeya, nyumba nyingi unakuta bado zinajengwa kwenye kozi 9, unafunga ring beam. Kozi 9 kama ni sentimita 250. 250. Nyumba fupi sana. Mimi kwa Arusha ni mmoja wapo, hata kama mtu akubali asikubali. Lakini miaka kuanzia 2009, 2008 mwishoni ni watu ambao tumekuwa tukitoka kwenda kujenga pwani kwenye joto. Ni watu, na mimi ni mmoja wapo ndio tulianza kujenga tofali kutoka kozi 8, kutoka kozi 9 kwenda kozi 10 kwenda kozi 11. Na mpaka leo tunajenga kozi 10, 11 mpaka 12. Na unaona zile dirisha haziwi box, zinakuwa na height nzuri. Zamani ilikuwa mtu hata leo mtu unakuta hata mafundi ambao bado wamebaki huko nyuma wako hivi. Lakini unakuta mwingine sisi kwenye sitting room tunajenga tofali labda 2 cm 50. Tofali 2 cm 50. Ambao unakuta tunaanza kukata dirisha hizo sitting room. Mwingine tofali moja anakata dirisha na urefu wa kwenda juu ni kozi 10 au 11. Dirisha linakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo niseme hivi, nyumba za chini kuweka mawe kwenye msingi ule uliouchimba, kama ardhi ni nzuri, haina ulazima, ni kumpa tu mteja hasara. Wale wasomi mliosoma na kubobea kwenye mambo ya ardhi au kwenye mambo ya michoro, hakuna elimu inayosema mawe yakae kwenye msingi kisha uyafukie, yaani huko chini uyafukie kama viazi. Hapana, hamna hicho kitu. Ndio maana mikoa ya pwani wengi wanaweza kaniunga mkono. Mtu anachimba msingi, anamwaga, anaweka level na mchanga ule wa kujengea, anamwaga kokoto. Kama miaka ile ilikuwa ni makokoto meupe maubuyu, siku na kokoto za nani pale, za hapa njiani hapa, mzani hapa, maeneo ya Msata huko. Kokoto yenye ngumu zile. Natanguliza tuko chini ndio jiwe lake. Tayari mambo yanaenda vizuri, nyumba zinaenda vizuri. Kwa hiyo pia usi mteja kama wewe fundi asikupe tu hasara ambazo hazina sababu. Mawe yanapangwa kwenye msingi kutokana na ubovu wa ardhi, lakini mawe yanapangwa kwenye ile ground floor. Hardcore inapangwa pale kwa sababu ya kuimarisha tu ardhi, ili baadaye kuta zinapokuja kupita pale zikutane na kitu kigumu, zile kuta. Ndio maana mara nyingi hata kama ni gorofa, mara nyingi nyumba inapopanda juu lazima kule juu utakuta bimu iliyoko chini au ilikuwa kwenye slabu na ukuta kuja kupita mle mle. Na baadaye kama ni gorofa mbili tatu kule juu nyumba zinapita, kwa sababu unatakiwa ukuta ukae kwenye bimu. Wataalamu wa michoro mnanielewa. Kwa hiyo niombe hivi au nitoe wito wangu kwamba nyumba ndogo unaweza kujenga kwa bei rahisi kuanzia labor charge na material, kutokana na wewe utakavyokaa na wataalamu wanaojenga kabla ya ujenzi. Usifanye ujenzi kabla ya kukaa kwenye ushauri wa anayejenga. Na mimi utakuwa umenielewa mpendwa katika Bwana. Na kuna ushauri mwingi tunatoa paka wa kiroho. Nataka kujenga, mshirikishe Mungu katika hicho kitabu cha jambo la baraka. Kuna wengine wamekaa mipaka pia hawaruhusiwi wajenge na miungu ya kwao, nguvu za giza, uchawi. Unapoanza kufanya mambo kama hayo, pia kama ni mtu unamfahamu Mungu na muamini Mungu, kaa kwenye kumwabudu Mungu kwa kipindi hicho. Toa sadaka kwa ajili ya jambo lako kabla. Mwambie Mungu, sadaka yangu naomba isimame, nilinde, niponye, nipe kibali kufanya hili jambo. Utafanikiwa sana, utabarikiwa sana, mambo yako yote yataenda vizuri sababu utakuwa na ulinzi wa Bwana. Mungu akubariki ambaye umesikiliza na umeangalia video ya Vitalis Ujenzi, hutapungukiwa na mimi umejifunza, na tuko wazi kuuliza maswali, uliza. Vitalis Ujenzi ni mitandao ya kijamii, nimesema YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Vitalis Ujenzi ndio habari ya mjini. Tunapokea maswali, tunapokea ushauri pale ambapo unahitaji ushauri, na sisi tunahitaji kukushauri, tuko tayari, lakini ni hiari ya mtu kutaka ushauri. Nimekuwa nikishauri watu wengi sana. Tumechora michoro na mara zangu hata video za nyuma nimeeleza na watu tumetoa na ushauri baadhi ya vitu vingine. Zambia, Kongo, Kenya, mataifa mengi mengi tumefanya nao michoro na kuwatumia. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante. Ni Vitalis mwenyewe ambaye ndio alikuwa anakuelewesha. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, hata kushare kwenye magrupu ya wenzako video hizi ili Tunapotuma kazi zetu mtandaoni na waweze kuzipata na wao waweze kuzipata, kwa sababu utaenda kujifunza. Wakati unataka kujenga utateseka. Wakati mwingi sisi watu wengine wanataka ukienda site anataka alipwe 150,000, sijui 200,000. Sisi site kama ni karibu tunaenda bure, kama ni mbali ni nauli yako tu. Sisi hutulipi chochote kufika site kutoa ushauri au kuchukua vipimo. Tunashauri bure, tunafika site bure. Kama ni mkoa mwingine tunachochangia hapo ni nauli tu. Basi ubarikiwe na Bwana wa mbingu na nchi. Amen.